Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nimekuja kuongea hii maneno. Niliona Rais William Ruto akituma DCI kule kwa George Natembeya, akishitaki George Natembeya, George Natembeya ni mwizi. Walimuhandle George Natembeya style mbaya sana, wakamfunga pingu. Kumbe ilikuwa ni siasa. Tumeshangaa kuona koti imetupilia mbali hiyo kesi, na mimi nilikuwa ninajua huyu nani huyu Speaker Moses Masika Wetangula na William Ruto ndio walikuwa wamepangia George Natembeya kuweza kumnyamazisha ati asitembee akiongea na watu wetu kule Western Region. Wakamwekelea kesi ya pesa mingi. Mimi nataka kuambia watu wetu, especially the people from Western Region, kuwa ya kwamba kesi ambayo ilikuwa inazuia George Natembeya kutembea na kuongea na jamii ya magharibi imeondolewa. Walikuwa wanasema George Natembeya ni mwizi. Mbona kama George Natembeya alikuwa mwizi, mbona mumeshindwa kupeleka evidence kuonyesha George Natembeya ni mwizi? Shame on you, William Ruto. Amin, huyu Amin ndio tapeli anatumiwa na Rais William Ruto vibaya. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutengeneza kesi kupeleka kwa ODPP kusema George Natembeya ati aliibia county government ya Trans Nzoia. Kumbe George Natembeya sio mwizi. Ati huyu Moses Masika Wetangula anasema kupeana mbegu kwa wananchi wa Trans Nzoia, kufukuza njaa ya Trans Nzoia, ati sasa hiyo ndio imekuwa wizi. Huyu William Ruto ameona George Natembeya alikuwa threat kwake 2027. Na mimi nataka kuambia George Natembeya, umeondolewa kesi, safari lazima ianze ya kuongea na jamii yetu ya magharibi. Mimi niliwaambia Yesu Kristo ni mmoja Western Region, anaitwa His Excellency George Natembeya. Hakuna mtu mwingine atakuja kutuambia mahali sisi Waluhya tutapiga kura. Lazima George Natembeya atupe directive mahali sisi kama jamii ya magharibi tunapiga kura 2027. Sasa nashangaa William Ruto hakuwa na biashara ingine ya kufanya. Hii huyu Amin hakuwa na kazi ingine ya kufanya. Huyu wa polisi hakuwa na biashara ingine ya kufanya, kutuma polisi kwenda kushika kiongozi yetu kwa heshima mbaya. Sasa sisi kama jamii ya magharibi, George Natembeya ako free, na sisi kama jamii ya magharibi tunaenda kutembea na His Excellency George Natembeya 100%. Sisi tumeambia wale wameanza kusema hapa, wanatupigia kelele ati oh, sijui Waluhya wamechanganyikiwa, oh, sijui ati sijui Edwin Sifuna sasa amekuja, ati George Natembeya ameisha. We ndio ulimmaliza. The spokesman of the Luhya nation remains to be one. The person is going to give us directive remains one, His Excellency George Natembeya. Edwin Sifuna is our son, na sisi tunampenda, na lazima Edwin Sifuna arudi useneta Nairobi. Sisi kama jamii ya magharibi hatutakubali mtu yoyote kuangaisha Edwin Sifuna akimdanganya ati aende urais. Mimi nataka kuuliza, Edwin Sifuna atakuwa na kura wapi? Yeye mimi kama Mluhya na endorse Edwin Sifuna arudi useneta hapa Nairobi, sisi Waluhya tutampea. Lakini maneno ya urais Edwin, wanakudanganya. Watu wanakuchezea. Ukiangalia Wakamba wako na Kalonzo, ukiangalia Wakisii wako na Fred Matiang'i, imekataa. Ukiangalia Rigathi Gachagua Ako na Wakikuyu. Ukiangalia Ujaluoni, Oburu Odinga, Wajaluo wamemshikilia. Sisi kama Waluhya tuko na George Natembeya. Edwin Sifuna anaanzia wapi? Mtoto wetu Edwin, mimi nakuomba shikana na George Natembeya mkiwa wawili. George Natembeya yeye ndiye anatupea direction. Wewe ingia kwa chama moja mkiwa na George Natembeya. Sisi kama jamii ya magharibi tusonge mbele. Mimi ninaitwa mkabila, lakini wacha nikuambie mtoto wetu Edwin, hata nikiitwa mkabila, siasa ya Kenya is about tribalism. Mtu asikudanganye hatunaweza kuwa rais. Kama unataka kukuwa rais, ngojea 2032 mjipange, wewe na George Natembeya mjipange, tujue ni nani anakuja urais. Lakini kusema ati wao sijui nini, kujeni ndani ya chama moja mkiwa na George Natembeya. Na saa hii sisi kama jamii ya Waluhya tunajua kiongozi yetu mwenye anaenda kutupea direction 2027 ni mmoja tu, anaitwa George Natembeya. Sisi tumeambia Edwin arudi 2027 tumupee useneta akule at least two term. Hatutaki confusion Western. Saa hii nimeona watu wameanza matusi ati wao Waluhya wajielewi. Oh, Waluhya tunajielewa. Waluhya tunajua nani kiongozi wetu. Kiongozi wetu ni His Excellency George Natembeya. So nataka kumwambia Rais William Ruto, umekuwa ukitutisha sana, umekuwa ukihangaisha watoto wetu. Sasa saa hii ukihangaisha George Natembeya tena utapatana na mimi. Hatutakubali George Natembeya kuhangaishwa, hatutakubali. Kiongozi ambaye hana corrupt, hana tone ya wizi ni George Natembeya katika Western Region. Hata ukiangalia mbegu amepea kila kabila, akuwe Mkikuyu, akuwe Mkisii, akuwe Mborana, akuwe Maasai, mbegu ya kufukuza njaa Trans Nzoia, hata mtoto mdogo amepata. George Natembeya anaweza kuwa rais mzuri sana, na mimi nimemuona George Natembeya is a straightforward person. Sisi kama jamii ya magharibi, nataka kuongea na jamii yangu kutoka Kakamega, kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Bungoma, Trans Nzoia, jamii yetu tumshikilie George Natembeya, nyota yake imeng'aa. Huyo ndio Joshua alikuwa amewekwa pembeni na Mwenyezi Mungu ili atufikishe Canaan. Mkumbuke watoto wetu, Musa hakufika Canaan. Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, chukua wana wa Israeli uwapeleke Canaan. Musa akaanza kuwa na kiburi, akaambiwa panda kwa mlima ukufie hapo. Mimi nataka kuwahakikishia George Natembeya atatufikisha Canaan, msikuwe na wasiwasi. Safari ya Canaan, George Natembeya amesema hapo mbele iko sawa. Sasa nimeona watu wengine wanakombea George Natembeya na Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni mtoto wetu wa Nairobi, na sisi tumemwambia ashikilie Nairobi. Chama inakuja na Edwin Sifuna ataingia kwa hiyo chama. Hiyo naye siwadanganyi, chama inakuja na hiyo Edwin Sifuna atakuwa kwa hiyo chama. Hiyo chama party leader wetu atakuwa His Excellency George Natembeya, party leader. Hiyo chama ni mimi natengeneza mimi na ndamufikia George Natembeya kumwomba akuwe party leader. Hiyo chama ni mimi natengeneza, ndamuomba George Natembeya akuwe party leader, Edwin Sifuna aingie kwa hiyo chama. Sisi tunataka chama, roho yetu ikuwe kwa hiyo chama. Sisi hatutaki kuhangaishwa na watu wa maji. Saa hii wanatudharau wakitucheka, wamemfukuza Edwin Sifuna. Hao watu wa maji ndio walimpiga kijana wa Malu huko Thika Stadium. Saa hiyo hataki kuona Mluhya ODM. ODM sisi hatuitaki kama jamii ya Waluhya. Tumesema nyumba mpya tunatengeneza, na hii nyumba itakuwa na jamii yote, subtribe yote 18 tukiongozwa na His Excellency George Natembeya. So nataka kuambia jamii yetu ya Waluhya, George Natembeya ako sawa.
George Natembeya anaendelea kusukuma gurudumu ya jamii ya Magharibi vile Rigathi Gachagua anasukuma gurudumu ya Wakikuyu, vile Fred Matiang'i anaongea na Omugusii, vile Kalonzo Musyoka anaongea na Wasiatanesa Wakamba, vile William Ruto anaongea na Wakalenjin. Sisi tumesema George Natembeya hatupeleke kwa hiyo meza, na kama George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza, sisi tutavunja. Wananchi watu wa Western tutembee hapo kwa hiyo njia ya George Natembeya. Asanteni sana.